Tupeleke nyumbani. Tupeleke nyumbani. Nani nyingi sana, usiseme chache sana, muulize aliyefungwa. Tupeleke zawadi, tupeleke nyumbani, tupeleke zawadi, tupeleke nyumbani. Nani nyingi sana, usiseme chache sana, muulize aliyefungwa.
Tupeleke nyumbani. Hao ndo Yanga Africans, hao ndo Yanga hao. Hao ndo Young Africans.
I love you.
Yanga!
Mateso sasa
Basi!
wacha tuenjoy na raha ziendelee. Tunasemaje?
Acha tuenjoy raha zetu.
Huyo mtoto twende, mtoto kautaka, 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 mtoto kautaka. Tuna yes, wananchi, wananchi, listen me careful now.
Huyo mtoto yo.
I want now speak English in order.
Yeah.
Yes, we are very happy today because we win this match because of msemaji.
Oyo. Yes.
It is mdomo alikuwa anasema mdomo mwingi sana.
Yeah, porojo nyingi.
Tunasemaje? Usitoe mpira mguuni ukauleta mdomoni, ni hatari sana.
Ni hatari. Ndio.
Ukikutana na Yanga ni hatari sana.
Ni balaa.
Weka mpira mguuni, tucheze mpira, tuoneshane uwezo na ubora wa wachezaji.
Ndio.
Msemaji alipamba mambo mengi, akasema maneno mengi, akasema ameleta DJ kutoka Thailand.
Ndio.
Hatimaye game imeisha, hatujaona cha DJ, hatujaona cha mziki, na alisema atapika na supu.
Amekimbia huyo.
Tumekaa tunasubiri, waandishi wa habari, naona mmetusubiri sana nje. Samahani kwa kuchelewa, tulikuwa tunasikilizia hiyo supu iko wapi?
Ndio. Supu yetu tunataka, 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 supu yetu
Yes. Kwa hiyo ndugu wananchi, mimi niwaambie wana Yanga, swala la supu ni swala la Yanga Afrika. Nyinyi wengine msianze kuiga swaga zetu. Swala la supu, waasisi wa supu ni sisi Yanga Afrika. Nyinyi wengine mnatokea wapi? Kama nyinyi mlikomaa na swaga zile basi. Haya, akasema atatufunga goli 4. Haya. Nne zimemwangukia yeye.
Tunamtaka
Nne. Msemaji alisema kwamba akifungwa leo anastaafu, anaacha kazi. Sasa yuko wapi? Tunamtafuta kila chocho hatumuoni. Msemaji kala kona, msemaji kala chocho, haonekani. Mpaka tunajiuliza shida ni nini? Wewe ulisema unataka kutumisha misuli kwa Yanga Afrika, kweli? Yanga sio ya kutumisha misuli. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Yanga, wananchi, wana Yanga, iko hivi. Sisi hamjagundua kitu ambacho tunajivunia Yanga. Yaani sisi anapotokea msemaji au timu ambayo inajitapatapa ndio tunafurahi zaidi kuliko yule anayekaa kwa woga. Yaani sasa endeleeni kujitapa, ukikutana na Yanga unapokea haki yako. Na wanabati, mimi niwaambie ndugu waandishi wa habari, hawa walikuwa wanakula goli 8. Yes! Baada ya goli la kwanza dakika ya 5 tu simu zikaita.
Kabisa.
Jamani, sisi ni majirani, ukizingatia nyinyi ni marafiki, tunawaomba basi. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tukapunguza wa dakika 45 zote tulikuwa tuna uwezo wa kufunga goli la pili. Yaani Yanga hii ndugu mwandishi ya kukosa kufunga goli la pili. Hamna. Kwa hiyo tukaona tuwapigie kwa sababu walikuwa kwao, na hapa ikumbuka tulikuwa ugenini. Tulikuwa Burundi. Kwa hiyo mechi inayofuata watatukuta nyumbani, tunawakaribisha sana na watuwie radhi kwa kuwapiga hiki kichapo. Msemaji wao ndo kawaponza. Ndio maana sisi tutaka tuwafunge goli chache tu, lakini ndio hivyo msemaji wao mdomo.